Leo ikiwa ni siku ya 7/7, na siku ya 7/7, maelfu ya vijana leo walijitokeza kuwakumbuka vijana waliouawa kwenye maandamano ya kupinga serikali. Wazazi wa baadhi ya vijana waliouawa walifika katika hafla hiyo iliyopokea ulinzi mkubwa wa maafisa wa polisi. Ngina Kirori ameandaa taarifa hii na ikatiwa sauti na mwenzangu Frederick Mwitiriri.
Ingawa kwenye mkutano wake na vijana kwenye mtandao wa X, Rais Ruto alisema atakuwa muwazi, wito wa vijana wa kutaka serikali yake iwajibike zaidi unaendelea kushika kasi.
14 unidentified. Viva!
Hafla hii iliwaleta pamoja wanamuziki wa kizazi kipya na wale wa kale, wote wakiwakumbuka walioaga kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka huu.
Chopa ni ya security.
Mamake kijana Ibrahim Wanjiru aliyeuliwa alikuwa hapa na ujumbe wake ulipokuwa ukisomwa, picha za waliouliwa mijini zilionyeshwa kwa umma.
I saw your bullet-riddled body, your brains blown out too. I'm sorry that what should have cost you sweat, at most tears, has cost you blood. Your blood flowed like a river.
Micha kimenileta hapa ni ukumbusho wa Sabasaba kwa wale wenzetu wenye walipoteza maisha kupitia kwa maandamano imekuwa for the last 2 weeks.
Kama mimi kijana sina kazi ya serikali, nikienda kufanya hustle yangu, government inakuja kuchukua hiyo pesa kidogo yenye nimepata, kuchukua yote, nabakiwa na zero.
Kuna wale kama familia hii ambao walifika hapa kutokana na msukumo wa kizazi kipya wa kutaka mabadiliko kwa nchi yao.
President atusikize, aangalie young generation juu hao wakubwa washatoka, wao washaishi life yao, life yetu ndo iko na yao watoto wenye wanakuwa.
Waliopanga hafla hii wakisema serikali imefumba macho na masikio yake kwa kilio cha Wakenya, haswa vifo vilivyoshuhudiwa hivi majuzi. Walioaga wakikumbukwa pia kwa kutundikwa kwa misalaba ikiwa na majina yao. Frederick Mwitiriri, NTV.